Na kwingineko, wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Kakamega wanajivunia kupungua kwa visa vya ajali vinavyosababishwa na pikipiki kaunti hiyo, wakisema ni kutokana na juhudi walizoweka za kupata mafunzo kutoka kwa mashirika mbalimbali kwa ushirikiano na mamlaka ya usalama barabarani nchini, yani NTSA. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Claire Nyako.
Salama kwa wote, si ndio? Yeah. Wapi wapi nduru ya bodaboda jamani?
Wakizungumza baada ya kushiriki matembezi kwenye barabara kadhaa mjini Kakamega, wakipeana ujumbe wa usalama barabarani kwa watumizi wa barabara wa aina mbalimbali, wanasema visa vya ajali vinavyotokana na pikipiki kaunti ya Kakamega vimepungua pakubwa, hii ikitokana na mafunzo yaliyopewa na shirika moja lisilo la kiserikali la Global Civic Sharing kwa ushirikiano na NTSA.
Kama sisi wamama wenye tumejifunza mafunzo ya Global Civic Sharing, tunajaribu huku kwetu kujaribu kuambia wamama wenzetu huku nje, wamama ndio wanauawa sana na hawa wana bodaboda wengine. Saa ingine unapata maybe mtu amebebewa mzigo ameibiwa, na hiyo wakati anaanza kufuatilia unapata wamama wameuawa tu ovyo ovyo. Na ni ukipata mtu anafanya kitu kaa hiyo hajafundishwa mafunzo ya Civic Global Sharing, hajaenda kwa hizo mafundisho za human rights and sensitivity. Tunaeneza ujumbe, tunaelimisha wamama waamke, tuwe kitu kimoja. Hizi mashirika zingine zikiambatana na hili shirika la Global Civic Sharing na tukue kitu kimoja, ninajua kwamba hizi vitendo za vifo kila mahali zitapungua.
Mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Kakamega Peter Ochango anasema tangu zaidi ya wahudumu wa bodaboda 250 wanaume na wanawake 13 kupata mafunzo hayo, ajali hizo hazijakuwa zikishuhudiwa kama hapo awali.
Shirika hili la Global Civic Sharing limetusaidia pakubwa sana kulingana na sheria za barabara, na ninaomba ya kwamba NTSA, ofisa wa NTSA pamoja na traffic waungane pamoja na hili shirika la Global Civic Sharing kwa ajili ya kuhamasisha, kwa ajili ya kuleta mafunzo kwa wanabodaboda. Lakini kulingana na hili shirika limeleta mafunzo kwa vijana wa bodaboda, kwa sababu saa ya ajali zimepunguka. Na nataka niambie bodaboda ambao saa hii wanatembea kwa barabara, ni msimu wa Krismasi, na vile ni msimu wa Krismasi, tushikilie tu pale, tusilete maajali barabarani. Tangu tuanze mpaka kufikia kwa wakati huu hatujapataka ajali yoyote eti mwana bodaboda amekongwa ama amekonga, na hilo ni jambo la muhimu sana. Na hata hivyo tunajaribu kushirikiana na hao maofisa wa NTSA pamoja na traffic kwa mikutano mbalimbali ili kuweza kusaidia bodaboda usalama barabarani.
Kando na mafunzo ya usalama barabarani, pia wanawake ambao ni wahudumu wa bodaboda wamepewa mafunzo ya kupigana na dhuluma za kijinsia miongoni mwa jamii, ikizingatiwa kuwa mauaji ya wanawake miongoni mwa jamii inaendelea kupanda.
Shirika la Global Civic Sharing likuje saa hii, ukiangalia hata Kenya mzima, Kakamega County, saa hii ajali ziko chini sana, hausikii mahali popote Kakamega kuna ajali.
Kaunti ya Kakamega iko na wahudumu wa bodaboda 89,000 wanaoendesha biashara hiyo, wengi ambao ni vijana, wakisemekana kutopokea mafunzo ya usalama barabarani. Kulingana na takwimu ya mwaka wa 2023, watu 753 walipoteza maisha yao kutokana na ajali ya pikipiki, idadi hii ikipungua hadi watu 710 mwaka huu.
Jumla haswa sana vijana, kwa sababu kijana anatoka tu kwa nyumba, anachukua pikipiki, anaenda barabarani, hajafunzwa, alafu analeta ajali.
Hivi sasa niko na chest card, niko na jacket, ninavalia rasmi. Ukiwa huko ninajulikana ya kwamba mimi ni mwana bodaboda.
Lakini kwa sababu pengine mambo ya financial ama vitu zingine wanashindwa, wanafund kama huko kwetu tuko na 40 na watu wako around 100 ama 200.
Nikiarifia runinga Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.